Samanini wanangu, mimi naomba msaada kidogo. Mimi Kyela sio mwenyeji, lakini kuna binti mmoja nilimpenda sana na nikamapproach akakubali. Sasa jana nikawa nimeenda jioni kwenda kumcheki nimpe hai nini nijue anavyoendelea na mambo mengine. Sasa wakati tupo kwenye kichaka fulani ambacho huwa tunasimama na kupiga story, akawa amekuja baba yake. Alipokuja baba yake akatuangalia kwa jicho la kali, lakini baadaye akaja kwa sababu kama gari imepaki pembeni, akaja akasema mugonile sijui mugonyinye. Sasa mimi sijui, nikamjibu na mimi nikamwambia mugonyinye. Anaambia twambombo, twambombo. Nikamwambia twambombo. Akaniambia ulinkafu, nikamwambia nkafu nkafu. Baadaye akamgeukia mtoto wake akamwambia mwana uju alina matingo. Ama nakumbuka mimi aliniambia hivyo, mwana uju alina matingo, indalama jake vya ulosi. Hebu naomba mnisaidie mtafsiria maneno mwanangu, kwa sababu mpaka sasa hivi ninavyowaambia, nikimpigia simu ile binti anakata, nikimtumia message hajibu. Sasa sijui shida ni nini, sijui nimeakanyaga mwenyewe, sijui shida ni nini. Hebu naomba mnisaidie maana ya maneno haya ambayo nimewatamkia hapo nyuma.